Uchaguzi Dodoma siku ya tarehe 8 ya mwezi huu, na leo ni tarehe 18, sio? Siku 10 zilizopita nimekuwa barabarani muda wote huo. Tumetembea nchi hii sana, na kila mahali ambapo nimekwenda mimi na wenzangu, kila mahali ambapo tumepita, Watanzania wako tayari kufanya maajabu. Watanzania wako tayari kufanya maajabu tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Kila mahali ambapo tumepita, watu wanataka mabadiliko. Watu wanataka Rais Magufuli asiwe rais baada ya tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Na kila mahali tulikopita, kila mahali tulikopita, watu hawataki tena CCM watawale bunge kama ambavyo wamelitawala katika kipindi chote hiki. Watu wanataka mabadiliko, na watu wanataka halmashauri zetu zisiongozwe tena na CCM. Kwa kifupi, ndugu zangu wa Mbeya, Watanzania wako tayari na mabadiliko makubwa mwaka huu. Na mimi sina shaka na Mbeya. Mimi sina shaka na Mbeya kwamba Mbeya iko tayari, kwa sababu Mbeya nafahamu iko tayari. Sasa nafikiri kwa sababu Mbeya iko tayari, naomba nipendekeze yafuatayo kwenu. Hoja za uchaguzi mkuu huu, mnanipata? Walipokuja mwaka 2015 walisema hapa kazi tu. Hatukuelewa. Wengi wetu hatukuelewa maana ya hapa kazi tu. Sasa baada ya miaka 5 nafikiri Watanzania kila mahali wanafahamu hapa kazi tu maana yake ni nini. Maana yake ni kwamba ukiwa mfanyabiashara wa Mbeya, una duka, una karakana, una kiwanda, una biashara yoyote ile, utafilisiwa na TRA. Ukiwa mfanyabiashara wa mafuta au biashara nyingine yoyote, CCM wanakuja wanakuambia tupe hela, usipotupa tunakuletea TRA. Na TRA wakija wanakubandika bei kodi ambayo hujawahi kugusa hela yake katika maisha yako yote. Usipoilipa kwa sababu huna uwezo wa kulipa hiyo kodi ya uongo, wanakamata akaunti yako au akaunti zako, wanakamata biashara yako, wanakushtaki kwa utakatishaji fedha, kwa uhujumu uchumi, ili uozee gerezani. Halafu wanakuambia unajua, wewe toa hela tu, mambo yako yatani. Huo kwa lugha ya Kiswahili cha kawaida unaitwa huo ni unyang'anyi. Huo ni unyang'anyi. Kiingereza unaitwa extortion. Extortion, anakushikia bastola hivi, anakuambia nipe hiyo hela, vinginevyo na kupasua. Unampa hela, yameisha, au yanakuwa yameisha angalau kwa muda huo. Tumekuwa na extortion. TRA na serikali ya Magufuli imefanya extortion kwa miaka 5. Wafanyabiashara nchi nzima wanalia. Ukiwa machinga au mama ntilie au nauza nyanya au vitunguu chini pale sokoni, Sasa tukiruhusu kila mtu aongee itawezekana? Sasa niacheni mimi niongee tu kwa leo, kwa sababu mimi sio hapa.
Ukiwa mfanyabiashara mdogo, mamalishe, unauza nyanya au vitunguu au mchicha sokoni, unauza karanga, unaitwa machinga. Kuna kitu kinaitwa kitambulisho cha machinga, au sio? Ehe, unakipataje? Kitambulisho cha machinga 20,000, au sio? Ehe, halmashauri wakija wanakuacha hivi hivi. Halmashauri wanakuacha hivi hivi. Sasa hii habari ya vitambulisho vya machinga ambavyo aliyevianzisha ni yule jamaa yule wa Dar es Salaam. Yule mwanamfalme yule. Vitambulisho vya machinga wizi mtupu. Wizi TRA ni wizi mtupu. Mbeya mpo! Mbeya mpo! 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 Asante sana Mbeya. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, miaka mitatu, jeshi la polisi halina taarifa yoyote ya uchunguzi. Hawana mtu anayemshuku, hawana mtu aliyemkamata, hawana mtu aliyemhoji, kwa sababu ya watu wasiojulikana. Sawa sawa, watu wasiojulikana walihakikisha kwamba bunge, spika wa bunge Job Ndugai na naibu spika Tulia Ackson na katibu wa bunge Stephen Kagaigai walihakikisha kwamba wakubwa hao wa bunge sio tu hawaji kuniona hospitali, bali pia hawatoi hata senti 10, hawatoi hata senti 10 kwa ajili ya matibabu yangu. Ni watu wasiojulikana. Tuendelee, si hawajulikani? Watu wale wasiojulikana walikuwa na uwezo na mamlaka ya kumkataza Rais Magufuli asiidhinishe pesa yoyote kwa ajili ya matibabu yangu. Kwa nini? Kwa sababu nina barua iliyosainiwa na katibu wa bunge Stephen Kagaigai, ikanukuliwa kwangu nikiwa hospitali Ubelgiji, na ikanukuliwa kwa Spika Ndugai, na ile barua inasema hatutagharamia matibabu yako kwa sababu Rais Magufuli hajaidhinisha fedha kwa ajili hiyo, kwa maandishi. Kwa hiyo tuelewane ndugu zangu, hawa watu wasiojulikana walikuwa na mamlaka mpaka ya kumzuia Rais Magufuli asisaini ile hundi mimi nikatibiwa. Sawa sawa, tunaelewana? Wale watu wasiojulikana sio tu walizuia rais asiidhinishe matibabu, vile vile walizuia rais na Spika Ndugai na naibu Spika Tulia Ackson wasijue nilikokuwa kwa miaka yote niliyokuwa hospitali. Hawakujua niko Nairobi, ijapokuwa makamu wa rais alikuja Nairobi na mzee Mwinyi alikuja Nairobi. Hawakujua niko Ubelgiji, ijapokuwa dunia nzima ilikuwa inafahamu. Isipokuwa kwa vile watu wasiojulikana wana nguvu, spika wa kwetu na naibu wake na viongozi wa serikali hii hawakujua huyu Lissu amejificha wapi. Na la mwisho, mnakumbuka, kama mnakumbuka, spika aliagiza kamati ya ulinzi na usalama ya bunge ifanye uchunguzi wa marisasi yale, wa shambulio lile. Baadaye haijulikani huo uchunguzi wa bunge uliishia wapi. Lakini kwa vile watu wasiojulikana wana nguvu na madaraka makubwa nchi hii, Inawezekana kabisa kwamba ni wao ndio waliozuia bunge kuchunguza shambulio lile. Sasa tumshukuru Mungu kwamba njama hizi za watu wasiojulikana zilishindwa. Na mimi naamini zilishindwa kwa ajili ya maombi yenu, zilishindwa kwa ajili ya michango yenu, zilishindwa kwa ajili ya upendo wenu, na nawashukuruni sana. Sasa naomba sasa, baada ya kusema hayo, hayo yananihusu, au sio? Na nimesikia wanasema anatafuta huruma. Sasa hivi ukiumizwa ukahurumiwa ni makosa? Wanataka nani tu apate huruma kama sio huyu aliyeumizwa kiasi hiki?